Basi hatimaye tena kutoka mitaa Professional Entertainment kwa mara nyingine tunakuja kuamsha popo kwa mara nyingine tena kama ilivyokuwa kawaida katika dude zito ile hapa wanaita The Starry Night. Professional hapa tena kama kawa 0715269900. Mitaa kali ya Koa Glen Likoma ndipo tunapopatikana, na kwa sasa ofisi yetu imehama kidogo kutoka pale ambapo tulikuwa mwanzo, sio mbali sana. Unavuka tu upande wa pili wa barabara, kuna duka pale imeandikwa Feti The Big Star. Sasa upande wa kulia kuna uchochoro unazama kwenda ndani katika jengo hilo hilo. Unapita tu kwenye hiyo corridor utaona bango kubwa kabisa limeandikwa Professional Entertainment. Hapo ndipo tulipo. Nikaribisha sana katika jabari zito ile hapa wanaita The Starry Night, The Starry Sea, katika episode ya kwanza kabisa. Lakini picha kama hii hapa inakuja kwa udhamini mnono wa mkali wanamuita Shani ambaye anawakilisha pande za Tungi Mageni pale, bila kusahau pia mtaalamu anamuita Sau anawakilisha pande za Vijibweni maeneo ya Maputo. Lakini hali kadhalika pia mtaalamu kinoma noma msela wangu wa nguvu anamuita Ngosha anawakilisha pande za Tungi Kona. Ni ofisi mpya ya Professional Entertainment. Pia unaweza ukafika pale mapema zaidi kwa ajili ya kujipatia madude mazito kama haya hapa. Ebana, ni ile sauti nzito, sauti iliyojaa shigiri shida katika kusababisha on the one and two. Picha anaita The Starry Night Professional hapa. Hebu twende sawa katika episode ya kwanza kabisa.
茫的人海里，我只为你悲喜，为你阻挡人间风里，受了伤也要相遇。
Kitu ni The Starry Night baba. Episode ya kwanza inaanza kama ifuatavyo.
天地伊始时，
Naambia hapo mwanzo mbingu pamoja na dunia
还有鲛人，
vilikuwa mbalimbali, lakini pia kuna viumbe mbalimbali walikuwa wakiishi katika dunia hii.
地上拓土，
Walikuwa binadamu wa kawaida, lakini walikuwepo samaki watu ambao walikuwa wanatawala zaidi maeneo ya baharini.
两族世代比邻，繁衍
Viumbe hawa aina mbili waliishi kwa amani kwa wakati wote, na walikuwa wakiishi katika hali ya ushirikiano na umoja wa kutosha tu.
直
Hakukuwa na kisa chochote ambacho kingeweza kuwafarakanisha.
现在他生命中的
Ndipo baadaye binti mmoja alipata nafasi ya kukutana na mwanaume ambaye alikuwa ni samaki mtu, na wakajikuta wameingia katika mahusiano ya kupendana.
跨越种族，而将人蛟两族
Lakini ilikuwa ni kama bahati mbaya kwao, kwa sababu wakati huo kuliweza kutokea mtafaruku mkubwa na kukawa na uhasama mkali baina ya samaki watu pamoja na binadamu wa kawaida.
深渊，他们才能相守。
Walijitahidi sana kufikiria namna gani ambayo wanaweza wakapatanisha viumbe hawa wawili ili wao pia wapate nafasi ya kuwa pamoja. Hicho ndo kisa hasa cha picha hii. Katika sehemu ya kwanza kabisa wanaita The Starry Night sambamba na Professional. Hebu tuende sawa. Hapa ni maeneo ya bandarini katika mji mmoja unapatikana China. Ni miaka ya nyuma kabisa. Hizi ni picha za kihistoria, japokuwa pia ni stori za kusadikika. Watu wenye idea zao baba wamekaa wakafikiria vitu ambavyo havi exist, lakini wanafikiria katika namna ya kitaalamu sana. Hii picha ni shida, itakufurahisha, itakuburudisha mno. Hebu ambatana sambamba na mimi, kisha utakubaliana kila ambacho nakuambia. Leo hii kulikuwa na sherehe mbalimbali kwa ajili ya kuadhimisha ushirikiano baina ya samaki watu pamoja na binadamu wa kawaida.
秦大人，
Kuna watu tofauti tofauti walikuwa wakionyesha manjonjo yao, lakini hawa hapa ni viongozi wa kisiasa wanaozidi kushikilia zaidi mambo mbalimbali katika eneo hili.
秦大人的功劳，哎，
Walimsifia sana mtaalamu ambaye wanamuita Lord Lu kwa jinsi ambavyo aliweza kuandaa hii sherehe vizuri kabisa.
的功劳啊，此次
Huyu Lord Lu ndo mwenyewe sasa ambaye ni kiongozi katika eneo hili la bandari.
为家乡父老
Huyu jamaa anayo historia kubwa sana, kwa sababu baba yake alikuwa ni mtengenezaji wa meli katika eneo hili hili, lakini pia anaye dada yake ambaye ni shida zaidi.
啊。
Wakati wako pale, mara ghafla kuna shida ina happen, lakini kuna mtu alijump namna hiyo, aruka kaenda kuwahi. Ilikuwa ni ile boti Kuleta shida kidogo, yani sababisha majanga makubwa. Lakini kuna mwamba mmoja ambaye ni hatari kinoma. Aliwahi akasababisha mambo yaendelee kuwa fresh.
长乐百姓与鲛人一向交好，互相通商多年。
Wajaribu kujadiliana tu kwamba ushirikiano wetu na samaki watu umedumu kwa muda mrefu sana. Shughuli mbalimbali pia za kibiashara na vitu kama hivyo ni miongoni tu mwa mambo ambao wamekuwa wakishirikiana kwayo. Basi unaambia hatimaye baada ya kila kitu samaki watu wanaondoka design kama hiyo hapo, wanarudi kwenye makazi yao baharini, ndiko wanakoishi. Kuna ufalme kabisa huko na kuna mfalme wao na utawala na kila kitu, wanaendesha maisha yao baharini. Hao ndio samaki watu. Mara baada ya kuzama kwenye maji wanabadilika kabisa. Lakini wakati huo juu ya maji kulikuwa na meli ambayo inasafirisha mizigo kwenda katika eneo jingine. Kama ambavyo nilikuambia, yule mtaalamu ambaye ni kiongozi katika eneo la bandari anaye dada yake wanamuita Ali. Katika miongoni mwa mafurushi ama mizigo ambayo ilikuwa kwenye meli leo hii, kumbe binti wanamuita Ali alikuwa ndani ya kikapu. Amejificha tu makusudi kwa sababu alitaka angalau kutembelea bahari leo, kwa sababu babake alikuwa mtengeneza meli zamani sana na alipoteza maisha kati binti akiwa mdogo kabisa. Yuko na dada ambaye ni kama mdogo wake. Waliiba hiyo nafasi, yani wamezamia kwenye meli kwa kuibaiba tu. Wakawa wameingia kwenye kikapu, hatimaye wamejikuta katikati ya bahari. Walienjoy sana mandhari ya bahari kwa sababu ni muda mrefu sana hajatembelea baharini.
移居内地，
Hasa miaka mingi sana nimetoka huku.
到大海，
Hii ni mara yangu ya kwanza tena naiona bahari kwa mara nyingine baada ya miaka mingi.
这船工里啊，
Sasa lakini nimesikia eti baina ya hawa wafanyakazi kwenye hii meli kuna wengine ni samaki watu. Sasa lakini mimi sijawahi kuona samaki watu kabla.
你说
Hivi watakuwa na muonekano gani jamani dada? Eti hebu niambie, umewahi kuona wewe? Ali ndio huyu hapa. Ni mkali kinoma.
鲛人且
Anasema kuna hadithi ambazo zinasema eti hao samaki watu ni viumbe ambao wanaishi chini ya maji na inaonekana pia ni warembo sana, yani ni wazuri, ukiwaona utawafurahia.
游鱼，夜夜瞪人，
Sina maana kumbe ni wazuri kiasi hicho eh?
那都是没有见过鲛人，信口胡编。
Kasema hapana bana, blaza yangu aliwahi kuniambia sasa alishawahi kuona samaki mtu.
亲眼
Yaani alikuwa mrefu, halafu ana rangi ya blue, ana mdomo mkubwa, yani anatisha kweli.
日本的最喜欢你这样嬉皮娘了。
Vipi hapo? Nasema hii umenitishia ise.
这也太
Nimeanza kuogopa ghafla.
上来一口先咬断脖。
Niambia yani akikukamata na kung'ata hii shingo yako.
吓死我！
Jamani unanitishia eti unaniogopesha.
你看，你看，
Kaambia angalia, angalia kule. Angalia bahari inavyopendeza. Walifurahia sana mandhari siku hiyo, walienjoy mno. Ubinti unaambiwa ni pasua kichwa, yani ni shida. Ameshasumbua kweli blaza yake, anamtafutia shule binti aweze kusoma, lakini hataki shule kabisa. Hapa leo ametoroka darasani ndo amefika mpaka huku.
你快下来吧！你要是不会饶了我的。
Dada shuka basi. Ukianguka huko nafikiri kaka yako atanielewaje mimi? Shuka basi. Anasema hebu acha bana, nikiwa huku juu ndo naweza kuona vizuri zaidi bahari. Sasa lakini ukianguka itakuwaje? Shuka. Kwani anasikia sasa. Lakini ghafla kuna watu wanakuja. Hey, jamani kuna warembo kule.
小姐快跑！
Hey, shuka shuka shuka. Angalia sasa kuna watu. Alijikuta ameanguka.
小姐，小姐，
Harakisha harakisha amka eti.
哎呦，
小姐，你没事吧？
Uko salama lakini.
没事没事。
Lakini wale jamaa ndo hao hapo wamefika.
嗯，
Watakimbilia wapi? Basi lakini tuache hayo. Huku ni mjini. Kuna dada mmoja leo hii ambaye huyu alikuwa anatokea katika ufalme wa samaki watu kule baharini.
Alikuwa amekuja nchi kavu kwa ajili ya shughuli fulani fulani hivi, tutaelewa mbele zaidi, lakini sasa ni wakati wa kurudi baharini. Anaheshimika sana kule, ni kama mtabiri, kuna namna fulani hivi wanamheshimu na kumwabudu mtu huyu. Sasa ile wakati anataka kuingia kwenye maji ili aweze kurudi kwenye makazi yake, kumbe kuna watu bana, binadamu kabisa, walikuwa wananyemelea. Halisi kuna kitu. Jamaa wapo wamevaa kininja,
老
walisababisha makubwa tu.
可从没见过像令
Sasa tuache huku upande wa pili, binti anamuita Ali amerudi na kuambia ticha yake, anasema mimi nimekuwa nikifundisha kwa zaidi ya miaka 30, sijaiona mwanafunzi mtukutu kama huyu.
老夫令妹推说此文会
Yaani namfundisha lakini hataki kunielewa. Sasa ona, anatoroka anaenda zake kucheza huko.
先家毁。
Nashindwa kuelewa mimi nitamfanyaje huyu binti aweze kutulia.
哎呀，只好呢到后院中去
Anamshitaki mbele ya kaka yake.
弄了。
Kaka yake wanamuita Lord Lu.
哎，令妹趁老夫不在之际啊，竟私自逃遁，
Yaani kabla sijamaliza kumfundisha kakimbia.
是灭族。
Hataelewaje sasa huyu mimi ananichosha.
哪有你说的
Kasema lakini mwalimu, mbona unayakuza hivyo?
码头看看开航仪式，
Mimi nimetoka tu kidogo nikaamua kwenda baharini kwa sababu babangu pia aliwahi kuwa mtengenezaji wa meli na ni muda mrefu mimi sijaenda baharini.
路是。
Kwa hiyo unanibishia?
先生息怒
Anasema tafadhali mwalimu.
的地方，让先
Dadangu kweli amekosea na amekuuzi sana, lakini
不好，虽然不对，但听起来好像也有些道理的。
japokuwa amekosea kukimbilia huko baharini, lakini maneno yake pia yana maana.
总是
Jaribu kumsikiliza, eti sio kosa kubwa sana amefanya.
够无聊的，
Ni haki yake kwenda baharini.
是不是可以？
Kwa nini usimfundishe lakini umruhusu kufanya vitu ambavyo vinamfanya enjoy? Kwa nini umnyime amani eti kisa kumfundisha?
是啊，这，
Anasema kweli kabisa kaka, uko sahihi kabisa.
这么说，
Mwalimu akasema okay, kwa hiyo kumbe mimi ndo nimekosea.
令妹嚣张至此，
Yaani dada yako amekosea na unamtetea.
说老夫
Kwa mimi ndo nimekosea, siwezi kuendelea kumfundisha tena.
是当
Shule yangu ndo imeishia hapa, sitaki tena, katafuteni mwalimu mwingine.
这
Mwalimu, mwalimu. Mwalimu amesusia, hataki tena mwanafunzi. Kadada ndo kwanza kanacheka tu.
走一个，
Nasema unaona sasa ulichosababisha.
什么时候才能让哥哥省心？
Sijui lini utaniondolea hii kero.
哎呦，脚疼啊！
Nasema kaka jamani, mguu unauma. Alimchukua dada yake amsogeza pembe. Huyu jamaa ambaye anamuita Lord Lu, naye ni mheshimiwa, ni kiongozi pale bandarini. Ni kiongozi mkubwa tu, watu wote wanamheshimu pale. Asa vipi, bado mguu unauma?
在就不懂。
Hapana, ukiwepo tu kakaangu mguu unapona kabisa fast, haumi tena.
阿离啊，别以为说几句哥哥爱听的话，你就可以把今天的事情一笔勾销了。
Aria. Hivi Aria, ulichofanya leo naona ni sahihi, lakini umeshakuwa.
这么大了，自一样整天的，
Acha kuendelea kujifanya kama mtoto. Unadeka deka tu kila saa kaone.
总得学点仪态啊。
这次情况不一样嘛，
Niambia lakini kaka, unajua familia yetu
是长乐的造船世家。我还是婴儿的时候，爹娘就不在了。
tumeishi maeneo ya bandarini muda wote, baba alikuwa akitengeneza meli.
但是
Japokuwa baadaye mambo yalifeli, biashara ikafeli kabisa baada ya baba yetu kupoteza maisha.
啊，
Tumeishi maisha magumu. Lakini sasa nimeona ni sehemu pale ambayo inaweza ikanipatia furaha kidogo, ndio maana nikaamua kwenda japo kuenjoy kidogo baharini.
我今天看到海，就好像看见了爹娘一样。
Hivyo najua kaka, leo nilipoiona bahari ni sawa na nimemuona babangu na mamangu. Yaani nimefurahi kama nimeona baba na mama. Nasema naelewa jinsi unavyojisikia, lakini Ari, usisahau
不过家落魄，我带你离开长乐去讨生活，实在是没办法。
kwamba tuliamua kuhama maeneo ya bandarini ili kutafuta maisha mapya tofauti na yale tulikuwa tunaishi mwanzoni. Lakini na position ya familia yetu pia imebadilika.
不是，光要门庭，
Sasa hivi mimi ni kiongozi kule bandarini.
你一个女儿家，
Kwa hiyo naomba mambo mengine yote niachie mimi. Ishi maisha ya furaha, maisha ya kawaida, na siku moja upate mtu atakaye kuoa, mtu atakayempenda, muishi maisha ya furaha.
将来
哥，对我最好的男人了。
Kaka, yaani ni wewe pekee ninayekuthamini kwa dunia hii kwa sababu wewe unanitendea wema sana. Sasa kwa nini nisimjali dada yangu? Ni ndugu wawili tu wamebaki, baba na mama ndo hivyo. Walipoteza maisha zamani sana. Basi lakini sasa tunarejea huku baharini. Katikati kabisa bahari. Hichi ni kikosi baba. Wanataka kumchallenge Prince. Wanamuita Prince Jurani. Hawa ni samaki watu.
Prince, ni wakati wa Prince kuingia kati. Taku challenge na kuonyesha maujuzi aliyokuwa nayo. Sasa hebu angalia jinsi ambavyo samaki watu wanapiga mkono bara. Yeba, twende sawa. Prince anasogea pale kati. Kibo. Hello. Chapa. Yapo. Eh bwana. Hiyo ndo Prince wanamuita Prince Juran. Aliwazibua dakika 0 kama sio dakika o. Wote wako chini. Watu Prince ameshinda. Prince ameshinda. Prince kaonyesha maujuzi, lakini wakati bado wako pale wanashangilia, kuna taarifa inakuja.
王子殿下，大王有急事。
Prince, mfalme anakuhitaji. Tena amesema uende haraka. Ikabidi asogee kwa mfalme. Mazingira ni maji maji tu, kwa sababu hao wote unaoona hapa ni samaki, sio binadamu wa kawaida. Mfalme ndio huyu hapa, babake na Prince. Jamaa alifika akapiga magoti, kamsalimia mfalme, akasema unaweza kusimama.
居然出事了，
Juran, kuna jambo limetokea.
大祭司失踪了。
Yule mtabiri wetu amepotea, haieleweki ni wapi alipo.
大祭司失踪非同小可呀！
Na hili sio swala dogo. Kumbe ni kweli bana, alipambana sana na hao watu.
的秘密太多太多了。
Sasa anasema inasemekana alipopotelea ni wakati ule ameenda duniani huko
这些年，
kutembea, na inaonekana ni binadamu wa kawaida ndio mfanye hivi.
航路
Japokuwa kwa muda mrefu tumeishi nao kwa amani, lakini sasa naona wameanza kututibua.
前最可怕
Hebu nakutuma sasa wewe uende ukafanye uchunguzi.
是在
Hakikisha unachunguza na kujua sa nini ambacho kimetokea kwa huyu mtabiri kabla ya kusababisha matatizo makubwa. Basi hatimaye Prince alianza safari yake na sasa amefika kwenye dunia ya kawaida, nchi kavu. Anazunguka huko na huko kufanya uchunguzi kama sio upelelezi kwa ajili ya kujua huyo mtabiri ni wapi alipo.
水叠雨润一同心。
Lakini upande wa pili tunapata katika klabu moja ya pombe, kuna msomi mmoja bana anatoa mashairi ya kutosha yani.
这七
Watu wanapiga makofi, aseme umeimba vizuri sana.
蓝棒一支香
Ila wanamsifia ndo anazidi kushusha mistari zaidi.
啊，蓝如你
Amekunywa pombe nyingi mpaka amelewa.
笑什么笑？
He, mbona mnacheka sasa? Yaani mnajua mimi na kipaji kiasi gani na bado mnanicheka?
我堂堂长乐才子，
He, vipi nyinyi? Katika wasomi wote mimi ndo handsome kuliko wasomi wote wa taifa hili.
啊！
Kaingiza mkono mfukoni, zote hizo ni swaga tu, atoa karatasi. Haya, haya ndo malipo yako.
这是什么意思？
Hii inamaanisha nini? Mbona nashindwa hata kusoma?
这个呢？
Kasema huo ni wimbo mzuri sana, hiyo ndo kama malipo ya pombe ambayo mmenipatia. Haya, kwa heri. Kiuza huo wimbo mtapata pesa nyingi. Wewe hebu tulia.
破事。
Haya, unanipa wimbo ajabu ajabu hapa. Shika wimbo wako, leta pesa hapa. Unakunywa pombe unanilipa wimbo. Toa pesa.
大川啊，我说你小子也是出身书香门第，却只学了个半吊子，
Huyu jamaa anamuita Ma Da Chun.
穷秀才。
Msomi kweli, kabidi atoe pesa. Ongeza, ongeza wewe.
这牛
Ongeza pesa, unalipia ndogo hivi.
恐怕连酒钱
Puzi mkubwa, huna hata pesa ya kulipia pombe tu.
请问，
Ghafla kale kadada yake sasa na Ali kamefika. Wewe ndio Da Chun?
啊，正是。
Anasema ndio ni mimi.
问姑娘是，
Wewe ni nani?
我是市舶使陆大人府
Anasema samahani, mimi ni mfanyakazi kwenye nyumba ya kina Ali.
来请家小姐教书。
Lord Lu amenituma kwamba uende utajipatia kazi ya kumfundisha dada yake, wewe mwalimu wake. Kwa hiyo inamaanisha nimepata ajira kwa Lord Lu.
请我去做。
Ananiajiri kama mwalimu wa kufundisha dada yake.
是啊，先生，
Akasema ndiyo, twende basi.
跟我走。
Tusiendelee kupoteza muda.
好，
Alicheka sana. Akawang'onga wa jamaa, shapata kazi hivyo. Sema wewe utafukuzwa tu hiyo kazi baada ya siku chache.
我们就赌
Hebu ngoje, huyu jamaa atamaliza hata siku moja kweli?
多久？
Sema hapana, huyu
赌2天。
labda siku, nusu siku tu. Mwingine akasema huyu hata saa moja amalize atafukuzwa. Basi walicheka kweli.
紫萱姑娘，
Sasa wakati wako njiani wanaelekea kule kwenye kibarua kipya.
多教书先生，
Sema nimesikia, lakini walimu wengi sana wamewahi kumfundisha huyo dada na ikashindikana.
哎，李先生，
Akamwambia hizo ni tetesi tu. Wakati wanatembea mara wakutana na jamaa mmoja hana jicho. Sema huyu ni nani?
这
Jamaa alikuwa mwoga kweli, alikimbia. Sema huyu alikuwa mwalimu wa tatu kumfundisha huyo dada. Ameshangofolewa jicho tayari. Mwingine hana mguu.
不是张先生，
Hey, Mr. Zhao alipomuona tu alikimbia.
这位读过书？
Na huyu mtu naye amewahi kumfundisha huyo dada. Anasema ndio, huyu alikuwa mwalimu wake wa tano. Sasa yeye anakwenda kuwa wa saba kwa sababu kuna mwalimu wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne. Huyu hana mguu. Ajifikiria mimi sijui nitapoteza mkono, ui. Sijui itakuwaje, alianza kutetemeka. Ndo wanaelekea nyumbani sasa.
马先生，
Ile kufungua, aisee, Mr. Ma karibu sana. Fika kwanza. Advertise ya kwanza. Kibo. Nikuombe tu usikose katika sehemu ya pili. Picha safi anaita The Starry Night. Huyu hapa ni professional kama kawaida katika kusababisha mambo mazito zaidi ndani ya nyumba. Usikose baba.
沧海的寂寞，曾经